Kumuona kipenzi chetu Mama Karega kutokea kule pande za Bukoba. Karibu sana Mama Karega. Ninaamini leo tutamsikia pia Mama Karega, si ndio? Haleluya, haleluya. Ya, niliyoko mbele yenu hapa ni Mtakatifu Bishop Dr. Elizabeth Kilili, mke mmoja wa Mtakatifu Dr. Bishop Dr. Caesar Masisi aka Mzee wa Neema. Kwa wasionifahamu, mimi ndiye mke halali kabisa wa kifaa hiki cha Mzee wa Neema. Halo. Ya, kuna wengine wanajiuliza kwa nini uitwi Dr. Elizabeth Caesar Masisi? Ya, nilizaliwa na Mzee Kilili, au sio? Naweza nikamka. Halo? Nilihamishwa kutoka kwa Mzee Kilili kweli, nikapelekwa kwa familia ya Masisi, lakini Mzee Kilili bado anabaki kuwa pale yangu wa kimwili. Haleluya. Mzee wa Neema, nakupenda sana. Kila siku wanasema nakupenda mpaka naugua. Alafu leo umeniambia hapo nimependeza sana kuanzia kimwili mpaka kiroho. Nimefurahi sana kuona kwamba umeniona mpaka ndani. Haleluya. Haleluya. Huwa najisikia raha sana mume wangu mpenzi Mzee wa Neema anapokuwa ananisifia. Asiponisifia pia huwa naumia na naugua sana, nahisi kama kuna mahali labda nimekosea, na ndiyo maana sikusifiwa siku hiyo. Asante sana Mzee wa Neema kwa kuendelea kunipendezesha na kuweza kuifanya roho yangu inakuwa na furaha wakati. Na wanaume wengine mlioko hapa mkafanye hivi pia kwa wake zenu, ili na wao wakaendelea kufurahi na kujisifia kama ninavyojisifia siku zote Mtakatifu Elizabeth. Ya leo soma waraka. Ninakwenda kusoma waraka wa kwanza wa Mama wa Neema kwa wafalme wote wa Spirit Word Ministry. Na ninakwenda kusoma namna hii. Hello. Ndio nimeanza hivyo ujue, napokwenda unakwenda na mimi. Nakwenda kusoma hivi. Hello. Na wasalimu katika Kristo wafalme. Ninyi ni baraka sana, na ile amani yetu imetawala milele. Amina. Naitwa Mama wa Neema Mtakatifu Bishop Dr. Elizabeth Kilili, mke halali wa Mtakatifu Mzee wa Neema Bishop Dr. Caesar Masisi. Niko peke yangu yani. Hello. Neema ya Mungu kupitia Mzee wa Neema imenifanya kuwa mlezi wa neema, mama wa watoto wengi. Nashukuru kwa neema hii iliyonistahirisha, neema iliyofanya nikisaliti kifo na kuuoa uzima. Leo nasema nanyi kwa waraka huu kwenu wafalme wa Spirit Word Ministry. Sisi ni miungu ionekana. Tunamwabudu Mungu asiyeonekana. Anatuona kwa neno lake, tunamuona kwa imani zetu.
Imani ambayo tunaihubiri juu ya ukombozi uliotokea ulimwenguni zaidi ya miaka 2022 iliyopita. Mwenye asili ya neno haendi kinyume na neno lake. Mimi ni neno, nanyi ndivyo mlivyo katika neno. Sisi ni maneno yenye mwili. Nawakumbusha tusiache kujikubali, kwa maana tumekubalika kwa neema. Tujiamini, kwa maana tumeaminika kwa imani. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo uliofunuliwa na kichwa chetu Yesu, ambaye ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vipya. Tumefanywa kwa mfano wa Mungu. Tujivunie uhungu wetu. Mimi ni malkia wa nguvu na neno langu lina nguvu. Si nguvu ya mauti, ila ni nguvu ya uzima wa milele. Nazisema shuhuda zangu ili usitishwe na ulimwengu. Nimeishinda kansa kwa neno la kinywa changu. Sina hofu na mauti, kwa maana uzima ni asili yangu. Mimi ni roho iliyo ndani ya mwili. Mimi ni haya maneno. Yaani mimi huyu ni haya maneno. Mimi ni pendo la Mungu. Kupenda ni asili yangu, na wote mnafahamu napenda. Na wapenda wote bila ubaguzi. Wito wangu kwenu, tupendane bila ubaguzi. Nimewaandikia ninyi mnaofurahia maneno haya ya uzima. Uzima tulionao ni mkuu kuliko ukuu wa mauti. Msiogope kuyashangilia maneno haya, neema juu ya neema, kama ilivyoandikwa pale juu. Nimefanywa kuwa mlezi wenu kwa mgongo wa mzee wa neema. Nimejifunza kwake, nimejifunza kwake, amejifunza kwangu. Hakika sisi ni wateule tuliochaguliwa. Kusema nanyi wateule mliochaguliwa. Kama tupendavyo, vivyo hivyo nanyi pendaneni. Sisi ni pendo la Mungu. Mikono yetu imebarikiwa na kazi. Neema ya mafanikio kazini, kama ilivyo kwetu na iwe pia na kwenu. Enyi watakatifu wa Spirit Word Ministry, msitishwe na fitina za ulimwengu wa kizazi cha mauti. Kumbukeni sisi tumeufia uzima ili tuishi katika uzima huo uliofunuliwa. Uzima usiotokana na simulizi za kidini, bali kwa neno la Kristo aliyefunuliwa na Mungu mwenyewe, aliyetufanya tumekuwa watoto wa Mungu kwa kuzaliwa mara ya pili. Sisi ni nuru wala si giza. Sisi ni huru wala si wafungwa. Siwezi kuwa msahaulifu kuifunua neema tuliyopewa. Siwezi kuionea haya Injili. Nawakumbusha, msisahau kuusema ukamilifu wetu tuliopewa, ukamilifu tuliorithi kwa ile ahadi. Si laana juu ya laana, bali neema juu ya neema.
Tuleane humo kwa mamlaka yetu. Tusiwakuze watoto kiutumwa. Kitumwa maana yake. Halo? Tusiwakuze watoto kitumwa, bali kwa ujasiri wa kifalme kwenye jumba la kifalme tufurahie habari zetu. Humu ndani tupo kwenye jumba la kifalme, the King Pa, ndio maana yake. Asante yetu ni shukrani kwenye nyakati zote. Tufurahi kwa kuwa tumekombolewa milele. Huzuni za mpito zisitubatilishe tukasahau sisi ni faraja ya milele. Dunia ilikuwa na shauku ya kufunuliwa kwetu, na sasa tumejidhihirisha. Sisi ni kizazi kisicho na dhambi. Tufurahie habari njema. Tumechaguliwa si kwa maana ya ulimwengu, bali kwa maana ya Mungu. Muwe na amani katika mioyo yenu, muishi kama niishivyo. Msiogope maisha, nami kwa amani hiyo naiishi. Ni neema juu ya neema, wala si laana juu ya laana. Nimewaandikia ili nanyi msisite kuandika habari zenu zisomwe na vizazi vyetu. Huu ni wakati wetu, viumbe vipya tuaminio, uzima, mashaka ya mauti. Wasalamu. Oh, mimi sina. Oh, mimi sina. Nimezaliwa kizazi kisicho na dhambi. Oh.